Tunaanza na taarifa kutoka kaunti ya Busia. Kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti hiyo kimechukua mkondo mpya baada ya chama cha DAP Kenya kumtema mgombea wake naibu gavana wa Busia Moses Mulomi na kutangaza kumuunga mgombea wa chama cha ODM Paul Otuoma katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Viongozi na wagombea mbalimbali wa chama cha DAPK kaunti ya Busia, wakiwemo mwenyekiti wa chama hicho Martin Kafwa, mwaniaji wa kiti cha wanawake Evelyn Ikwi Omasaja na mwaniaji wa kiti cha ubunge Nambale Dr. Isaac Omeri, wamesema kwa uamuzi huo umelenga kuhakikisha kwa kaunti hiyo inasalia ngome ya Azimio.
Tunataka kufanya Mheshimiwa Daktari Otuoma akuwe governor katika kaunti hii, na sisi sote ni nyumba moja ya Azimio. Kwa hivyo tungependa kumkaribisha Mheshimiwa Otuoma tufanye na yeye kama familia moja.
Leo kama wanachama wa DAP tumeamua kwa kauli moja kuwa tutatembea na mgombea wa ODM Daktari Paul Otuoma, tutamshikilia mkono ndani ya nyumba ya Azimio.
Tunajua kwamba hapo awali kulikuwa pia na candidate katika upande wa DAP, lakini tumeona kwamba ni heri kwa ajili ya kuweza kunyakua hiki kiti cha ugavana katika kaunti yetu ya Busia, lazima tumuunge mtu mmoja ili aweze kuwa na mwelekeo vile tulielekezwa na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga.
Wakiongea na wanahabari mjini Busia, viongozi hao wamesema kwa hatua hiyo itazuia ushindani mkali ndani ya muungano wa Azimio.
Huu ni uamuzi ambao umetoka kwa wanachama wenyewe, na nafikiri wote wamekuwa hapa ni wameongea. Ni uamuzi wa wanachama, sio kushurutishwa na mtu yoyote.
Tumesema kuwa tunasimama kama nyumba moja ya Azimio, na katika nyumba lazima tuongee lugha moja.
Kwa hivyo siku hii ya leo kama fraternity ya DAP Kenya, sisi tumesimama kwa sauti moja, na yale ambayo tumekubaliana pia ni kwamba tutahusishwa wote, wale wa DAP Kenya na wale wanaotoka kwa vyama vingine ambavyo viko katika Azimio la Umoja katika kazi, katika campaign zetu.
Hatua hiyo imeshabikiwa na Dr. Paul Otuoma ambaye amesema kwa imeimarisha nafasi yake ya kuibuka mshindi katika kura ya ugavana Agosti 9.
So mimi nataka kuwashukuru kwa heri yao wenyewe, hawajangoja ile headquarters. Wenyewe wamesema sisi ndio wakaaji wa Busia, sisi ndio tunajua ile kiatu tunavaa, na wametoa hiyo mapendekezo na wakatuita hapa na kusema tunataka tutembee pamoja. Mimi naona tu kura zetu zimeongezeka.
Tutapambana hadi dakika ya mwisho na tutahakikisha kwamba tarehe 9 ushindi itakuwa kwetu.
Hata hivyo, mwaniaji wa kiti cha ugavana Busia kwa chama cha DAPK Moses Mulomi kupitia kwa mgombea mwenza Tom Ipomai amepuuzilia mbali hatua hiyo na kusema kwa kamwe haitayumbisha azima yake.
And our resolve to run for this office is based on a profound belief that we offer unparalleled and unequaled leadership to the people of Busia. We are not going to negotiate on our candidature because we believe that the bold leadership and the manifesto and the agenda we want to deliver to the people of Busia is unequaled in very, very many different ways. And we are the only people who can midwife that agenda and deliver it to the people of Busia. And take it from us, we are in the race to the finish, and we will finish ahead of everybody. In fact, nothing emphasizes the point more than that. The fact that there have been so many attempts by our opponents or our competitors to get us out of the race.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Sanamu.